Karibu Tuzo Online.
Cheza ni kwamba zile wanaita zile pasi zenye stamp. Stamp unajua wewe?
Eh, sahihi naijua.
Ah, wewe mzee wa email hujui mambo ya stamp. Barua ikitumwa inaonekana stamp.
Na stamp naijua.
Hii maana yake inafika ilikotumwa. Sasa Mkude leo amefanya hivyo. Pasi zote alizopiga, sijui aliamkia upande gani au Mwenyezi Mungu alitaka amuonyeshe kwamba ampe mwanzo mzuri kwa klabu yake mpya. Pasi zote alizopiga zilifika na alipotulia pale kati wakaongeza utawala wao na Mudathir Yahya basi. Wao kwa kiasi kikubwa waliichangia Kaizer Chiefs ikose makali kutoka katikati ya uwanja kwenda kwenye lango la Yanga kwa kiasi kikubwa sana, lakini ukiongeza na utulivu wa kina Bakari Nondo Mwamnyeto, mtulivu kabisa, ametulia kiasi kwamba yule mchezaji anaitwa Pule Mmodi ambaye Kaizer Chiefs ni mtambo, jamaa mzuri sana, umemtoa katika klabu was it Golden Arrows au, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wamewaleta kwa address tatizo la ufungaji, mzuri sana, namba 13, lakini wakakosa makali kwa sababu ya partnership ya Mudathir Yahya Bas, Jonas Mkude Nungunungu, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto na wenzake huko nyuma, sivyo? Kwa ufupi pale kati pale palichangia kuwa dwarf, kuwafanya wawe wafupi. Ni lugha tu, ni kilugha, simaanishi wamekamatwa watazamaji kuelewa, namaanisha kwamba walizidiwa Kaizer Chiefs eneo la kati. Lakini wakati Mkude, Mudathir Yahya Bas, kina Bakari Nondo Mwamnyeto na beki wengine wakifanya majukumu yao, mbele nako wow, was superb Yanga, especially kwenye flanks. Makudubela alikuwa na yake kwa ajili ya kuwa frustrate kama ambavyo tulitarajia kabla ya mechi, na ndicho chofanya. Show mechi kama hii inahitaji burudani, sio kununa tu utafikiri mechi ya mtoano, inatakiwa watu wafurahi. Alifanya wafurahi, lakini kwenye upande mwingine pia Musonda alikuwa mzuri, japokuwa yeye ndo alikuwa ndo forward, ndo mshambuliaji pale mbele, lakini alikuwa akitokea kulia anaingia ndani na mara nyingi alikuwa amefanikiwa. Crosses zilikuwa zinapigwa kati pale, kulikuwa na changamoto kidogo. Yanga walikuwa hazitumii vizuri crosses, nyingine zikitoka kwa Musonda mwenyewe, nyingine zikilengwa kwake yeye mwenyewe, lakini akaja akafunga what a goal, kama unakumbuka vizuri ile bao alofunga ni bao ambalo linaonyesha kweli Musonda amejiandaa msimu huu kuleta vile vitu ambavyo wanayanga labda wanavitazamia. Kwa sababu yani yeye katika dakika 45 za kwanza, kama ulifuatilia mechi vizuri, matukio ya Yanga kukaribia kufunga yaliishia kwake, sio? Unanielewa vizuri? Shot on target alikuwa amezipiga kabla hajafunga kama tatu hivi zote, kuna mbili kipa alizicheza, tuseme zote kipa alizicheza, kipa Nkune aloanza kapteni kabla kutoka kuingia Brandon Peterson, si ndio? Lakini kuna nyingine anapasiwa na Makudubela, kuna moja anaipiga katika namna ambayo Makudubela kaisikia Skudu, anasikitika tu. Lakini ilitarajiwa sasa kwa mchezaji ambaye hana utulivu wa kutosha, hajawa matured, hajapevuka vya kutosha, kwa yale yaliyomkuta Musonda kabla ya bao, anapiga krosi zinapita tu, anapiga shuti kipa anadaka, mwingine anapiga unatoka. Kosa za Yanga zote zinamhusu yeye, itakiwa awe atoke nje ya mchezo.
Mchezo sahihi.
Sasa bao lilofunga ni la utulivu wa hali ya juu, haliendani kabisa na mtu ambaye amevurugwa. Kwa hiyo kumbe pamoja na yale yaliyotokea alikuwa hajavurugwa, anaonyesha ukomavu, sio? Hicho kipindi cha kwanza, sio?
Yeah.
Tuokoe muda, simalizie bado za watazamaji wako, sawa?
Cha pili sasa. Kabisa.
Kipindi cha pili mwalimu kabadilisha wote, kasoro Metacha, sio? Walioingia sasa hapa naona kuna mtihani unakuja sasa kwa mwalimu Gamondi, Miguel Gamondi, mtihani ambao lakini ndo makocha huwa wanaupenda. Kwa maana ipi? Kuna baadhi ya wachezaji wewe unafahamu, mimi nafahamu, katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, michuano ya kimataifa ambayo Yanga walishiriki, kombe la shirikisho, kombe la shirikisho la Azam, na michuano mingine, sio? Kuna wachezaji huwa waanzi wao huwa wanasubiri nje, sio? Lakini walipopata nafasi, kiwango walichoonyesha leo cha juu mno, kiasi kwamba ndo nasema itakuwa wakati mgumu kwa nani? Kwa Gamondi. Nikupe mfano, ulimuona Zawadi Mauya?
Sahihi.
Usimuite Kiingereza leo hii, ukimuita Gift unamtaja mchezaji mwingine.
Fred tena.
Msimu uliopita ulikuwa tunasema Zawadi Mauya, wengine kwa mbwembwe nyinyi hapa ma presenter nimesema Gift Mauya.
Timauwe.
Sasa hivi ukitaja hilo hilo sio jina lake la Kiingereza la Gift Fred.
Sahihi.
Naye aliingia ameonyesha kiwango bora sana, utulivu, kuonyesha miongoni mwa mabeki bora Uganda, na kwa nini anapata namba katika timu ya taifa ya Uganda, wakaachwa nje watu kama kina Gavin Kizito katika mechi za Uganda. Walitulia sana. Sasa Zawadi Mauya uliona alichokifanya. Skudu alitoka, sio? Kipindi cha pili short tamtam zile udambwi dambwi, alichukua Zawadi Mauya akawa anafanya kazi ya Skudu, kama unakumbuka vizuri. Nyinyi watu wa clips mtaipata tu, kuna moja ile alona.
Ile dari zile.
Yes, yale watu hawajazoea Mauya. Mauya zoea mkata shombo, sijui mkata nini.
Katakuni.
Lakini hapana, alikuwa anaifanya hiyo kazi, lakini still akienda mbele anafanya show ya namba 6. Namba 6 jezi inamaanisha Skudu, sio?
Skudu. Sawa sawa.
Lakini kuna mtu anaitwa Crispin Ngushi. Dakika 48 alipata mpira mzuri akapiga vizuri sana kutaka kufunga. Bahati mbaya sana kwake, bahati nzuri kwa Kaizer Chiefs, kipa alicheza. Haitoshi, Dakika 71 aliwatoka vya kutosha, akatoa pasi nzuri sana kwa Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ambaye alionyesha sasa ubora wake, wanakuja ampe mtihani Gamondi. Yeye kumbuka ni kiungo mkabaji, lakini alikuwa wapi? Alikuwa eneo ambalo ulitarajia kwenda namba 9, namba 10 hivi, namba 8, lakini sasa shuti lake hii hapa inabidi akaboreshe. Alipiga nje, sio? Kwa hiyo hapa nataja tu baadhi. Nani? Farid Mussa, superb. Wachezaji wengi walicheza vizuri. Na ikumbukwe, mwingine anaweza kusema ah, unajua hii ni pre-season. Ndio pre-season. Unajua Yanga kuna wachezaji wapya wapya mule na walibadilisha. Kaizer Chiefs nao kipindi cha kwanza wameanza na wachezaji sita wapya, akiwemo huyu ninakwambia Pule Mmodi, lakini mabeki pale kuna beki mmoja yule na